Tunaendelea na video za HTML. Kwanza naomba radhi kwa sauti yangu na karuza kwa sababu na mafua. Leo tunajifunza nini? Leo tunajifunza attributes. Attributes kwa Kiswahili maana yake ni sifa. Inamaanisha nini? Inamaanisha inaelezea jinsi gani au unataka tag zako zionekane vipi katika browser. Kwa hiyo ndo unaongeza attributes. Kwa hiyo attributes inajumuisha rangi, mwandiko, size, sehemu gani ikae, ukubwa na nyingi nyinginezo. Kwa hiyo jinsi gani ya kuweka attributes. Attributes inakaa mbele tu ndani ya tag, mbele tu ya jina ile tag. Kwa hiyo kwa mfano hapa kwenye body mbele tukibonyeza space, na kama unatumia Dreamweaver itakusaidia kukuelezea attributes ambazo zinapatikana kwenye tag ya body. Na kawaida kila tag inakuwa na attributes zake. Kwa hiyo kwenye body labda nataka tubadilishe attribute ya background. Kwa hiyo natumia BG color kubadilisha rangi ya background. Kwa hiyo natumia rangi ambayo sio nzito. Kwa hiyo kwa mfano nataka heading yetu ikae katikati. Kwa hiyo nakuja kwenye H1, ukibonyeza space natumia attribute inaitwa align. Kwa hiyo align, ukiweka align, kwa hiyo unaona attribute inavyoandikwa. Jina la ile attribute sawa sawa iko sign, alafu na value au thamani ya ile attribute. Kwa hiyo value yetu hapa, kwa hiyo inakuwa center. Ndio jinsi ya kuandika attribute. Kwa hiyo tukija hapa kwa mfano natumia tag inaitwa font. Font kazi yake hii ni kuformat, ni kuandika jinsi gani maandishi yaonekane katika browser. Kwa hiyo tukitumia font, kwa hiyo attribute ya kwanza unatumia ni color. Kwa hiyo color tunajua ni rangi. Kwa hiyo nataka iwe rangi nyekundu labda iliyokoza. Alafu labda unakuja ukubwa size, kwa hiyo unakuja labda +2. Kwa hiyo tunaenda nyingine face, attribute face, kwa hiyo inakuwa ni mwandiko wa aina gani. Kwa hiyo ukifungua font unakuja huku unafunga. Kwa hiyo hapo ukisave, ukija kwenye browser uka refresh, utaona mabadiliko, utaona voila, browser ni page, kurasa yetu imebadilika. Kwa hiyo maandishi kama ulivyotaka ipo katikati, background imebadilika rangi, paragraph yetu pia imebadilika rangi na imekuwa kubwa zaidi na mwandiko umebadilika. Kwa hiyo kwa hapo tushasoma jinsi gani ya kutumia attribute. Kwa hiyo kitu kingine muhimu ambacho nataka tufanye tujifunze leo ni kuandika comments au maelezo. Kwa hiyo kuandika comments, maana yake comments kawaida zinakuwa hazionekani katika browser, lakini inakueleza wewe na kujulisha wewe, labda baadaye utapokuja kuangalia document kurasa yako, hati yako, utaona kwamba kwa nini hapo leka kitu fulani au hichi kitu gani, ni kukusaidia wewe. Au vile vile hata kama uko ofisini labda umetengeneza kurasa, kwa hiyo akija mtu mwingine labda umehama ukaja mtu mwingine akapewa kazi, kwa hiyo anaelewa hapa kwa nini umefanya vile na au kitu kile unafanya kitu gani. Kwa hiyo kwa mfano hapa comment kuandika, unaandika hiyo alama mshangao hyphen 2, alafu unaandika kwa mfano hapa naandika tuna paragraph nyekundu. Kwa hiyo ukifunga unafunga hivi. Kwa hiyo ukiangalia unaona iko tofauti na ile nyingine, na kwa Dreamweaver imekusaidia kwamba imekuonyesha rangi ambayo haikozi sana, kwa maana hii inamaanisha kwamba haitakuwa displayed kule. Kwa hiyo tukienda kule tukiangalia, tukirefresh haionekani. Kwa hiyo hii inakusaidia wewe katika kazi zako. Kwa hiyo nadhani hapo tumeelewa. Tutaangalia tena katika, tukutane tena katika video zijazo. Asanteni.